Kocha Mwinyi Zahera, tuambie, umeshuhudia mchezo wa vijana chini ya umri wa miaka 23 wakipata sare ya goli 1-1. Nini ulikiona ndani ya dakika 90?
Bo, nadhani kama kipindi ya kwanza ukiangalia vijana walikuwa nane, walikuwa serein kusema kama walikuwa vizuri, organization hapo ilikuwa nzuri, na ukiangalia Nigeria kipindi ya kwanza, Nigeria kupata fasi, vijana walijiorganize vizuri sana, vizuri sana. Bon, ila walikuwa na hawakufunguka sana, okay? Me kipindi ya pili nadhani kama wakocha walipatia maelezo nzuri. Ukiangalia kipindi ya pili wana attack na wana attack wengi, watu tano, watu sita mbele ya goli wana attack, na nadhani kama bon mpia ni bahati saa moja. Ukiangalia nadhani kama hii mechi hii walipashwa kuwina hata na 4-1. Na sio sema wanakosa magoli ya kukosa, ila ni bahati mbaya, wanapika hii mnaita mwamba, ya Wanagonga mwamba mara tatu, goalkeeper anafanya nani mbili ya exploit ni kusema maajabu mara mbili.
Mwamba, kugonga mwamba.
Naona kama walikuwa na ile determination ya walijitolea kabisa, wanaona kama wanatafuta goli, wanatafuta goli. Bahati mbaya mechi inamalizika 1-1. Ila nadhani kama asilimia 65 wanaenda kujiqualify kule.
Matumaini yapo kwa asilimia ngapi kwa Tanzania kuweza kufuzu AFCON mara baada ya sare hii?
65 wanaenda kufunga Nigeria kule Nigeria.
Inawezekana.
Haiko sema inawezekana, itawezekana.
Inshallah. Tuambie pia kocha, zimebaki masaa machache sana kuelekea dabi ya Kariakoo.
No, mambo ya dabi ile bwana.
Kidogo tunataka neno lako kocha.
Sitaki.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.